Tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 25, Mahakama Kuu masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inatoa uamuzi wake kuhusiana na maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wetu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye alikuwa anapinga uamuzi wa mahakama ya Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Muhini, ambayo ilisema kwamba inatoa ruhusa kwa upande wa jamhuri katika ile kesi ya kuchapisha habari za uongo katika ile sheria ya makosa ya mtandao, kwamba mashahidi wa jamhuri ambao si askari watoe ushahidi wao kwa kificho, kwa kuweza kufichwa utambulisho wao na nyaraka ambazo zinawatambulisha kuweza kufichwa majina yao. Sasa mahakama leo imetoa uamuzi kwa sababu mteja wetu Tundu Lissu alikuwa anapinga jinsi amri ambavyo ilivyotoka na jinsi ambavyo inahatarisha haki yake ya kusikilizwa na kupata mashtaka kuendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwamba pande zote zinakuwa zi sawa mbele ya sheria na ana haki ya kuweza kuwaona na kuwahoji kikamilifu wale mashahidi, na hata kwa upande wa mahakama vile vile kuweza kuangalia, kuweza kujiridhisha kwamba wale mashahidi wanaonekana kama kweli wanasema ukweli na hawasemi ukweli. Sasa katika uamuzi wake wa hivi leo, Mahakama Kuu ya Tanzania Jaji Elizabeth Mkwizu imeyakataa maombi ya mteja wetu. Imesema kwamba hakimu Muhini alikuwa sahihi kabisa. Sasa kwa upande wetu kama wanasheria tuna vitu ambavyo tunafikiri kwamba haviko sawa na ni hoja ambazo tunatakiwa tushauriane na mteja wetu kuweza kuamua hatua gani ifuatwe, sababu tunaamini kwamba ni msingi imara katika nchi yetu kuwa na haki ya mtu anayewashtaki, mtu anayeshtakiwa vile vile kuweza kuwaona wale ambao wanamshtaki. Na ikumbuke kwamba makosa ya mteja wetu ni makosa ya kutoa hotuba kwa umma na kwa wanachama wa Chadema ambao walikuwa na nia ya ugombea ubunge au nafasi yote katika uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo kama ni mashahidi, kila mtu alisikia hotuba ile ni shahidi. Na kama ni vitisho, basi vitisho hivyo kwamba nani amemtisha mwenzake, ni vigumu sana kuweza kuamini kwamba mimi ningeweza kufahamu kwamba wewe au yule ndiye atakayekuwa shahidi katika kesi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa na ni vema vikawekwa hadharani na vikawekwa mbele ya mahakama iliyoko juu na mahakama nyinginezo hata za kikatiba kuweza kuangalia kwanza ukatiba wa mashtaka haya na mashtaka ambayo yanamkabili mteja wetu, sana sana katika hizo kinga ambazo zinatolewa kuhusiana na kinachoitwa kuwalinda au kuwaficha mashahidi. Tuna sababu za kimsingi sana dhidi ya sheria nzima ile ambayo imepitishwa mwaka ule 2018, na tunaamini kwamba sheria hii ni hatari kwa haki za binadamu na kwa mfumo mzima wa mahakama. Lakini ni mahakama itapata nafasi katika madai ambayo yanastahili kuweza kupitia kwa kina mchakato mzima wa sheria ile iliyopitishwa mwaka 2018, kama sheria ile kama imeshawahi kutajwa na kutangazwa katika tangazo maalum la serikali na tangazo hilo kuweza kuwasilishwa mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchunguzi wetu unatuonyesha kwamba sivyo ambavyo ilifanywa. Kwa hiyo tunatumia sheria. Hii ni sababu nyingine ambayo itakuja mbele ya mahakama zinazokuja, kwamba tunatumia sheria ambayo utumikaji wake unakiuka sheria. Haya yakuwa mbele ya Jaji Mkwizu hivi leo, lakini atakuwa mbele ya mahakama siku za hivi karibuni, na mahakama itaweza kutoa uamuzi wake. Kwa hiyo mpaka sasa hatujapata kibali cha mteja wetu kuhusiana na hatua gani anataka kufanya. Tutashauriana naye kwa sababu hatukuweza kushauriana naye, na mwisho wa siku kuweza kuamua kama anakata rufaa au anaamua kwamba mambo yaishie hapo. Lakini kama sheria ilivyo, kama sio yeye bali mtu mwingine, tutapinga ukatiba wa sheria nzima na mwenendo mzima wa kesi hii, wa sheria nzima ile ya kuficha mashahidi. Asante.